Sababu watu wamekubali waliku. So niseme kwamba tuliitwa zote tufanye kazi ya Mungu, na kama vile nimesema, askari anachukuliwa, anaenda pale, anaangaliliwa urefu, anaangaliliwa kifua, anaangaliwa kila kitu mpaka meno, na hivyo basi anachukuliwa kama amehitimu, na kisha amehitimu anaingia ndani, na kutoka hapo anaanza kukimbizwa, anaanza kutrainiwa, tuseme training. Baadaye anatoka pale akiwa askari na anapewa kiraoni, anapewa bunduki, anapewa mshipi na kila kitu, na uniform anapewa, na kitambulisho pia anapewa, na anakuwa askari. Jina la Bwana pewe sifa. Haleluya. Mfungie mkono kama unasikia vile anasema praise the Lord. Anakuwa nini? Anakuwa nani? Na mnijibu, anakuwa nani? Baada ya kuingia pale, akitoka pale atatoka kama ni yeye ni ya askari. Hivyo ndivyo ilivyo. Wakati tuliokoka, hatukuokoka tu mchana peke yake, tuliokoka usiku, tukaokoka mchana, asubuhi, jioni, kila second, kila dakika, kila lisaa, every time tukawa tumeokoka. Ni kumaanisha kila siku askari anakuwa askari, either amelala, either anatembea barabarani, either ako duty ama hayuko duty, yeye ni nani? Askari. Hata saa ile hana uniform bado yeye ni. Hata saa ile anaingia supermarket kununua vitu za nyumba yake, yeye ni. Na sisi tuliokoka tukawa askari wa Kristo Yesu. Na kukuwa askari mwema ni yule mtu anajijua saa ile anaonekana, saa ile haonekani, saa ile ako peke yake, yeye ameokoka. Ambia jirani yako, wewe umeokoka. Saa ile unaonekana, saa ile uko peke yako, saa ile uko katikati ya watu wengi, wewe umeokoka. Sasa tukawa askari wa Kristo Yesu kwa njia ya ukombozi na kwa njia ya kusamehewa dhambi na wokovu wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. That's why unaweza ona mtu na ameokoka, na mambo ikitokea baya, aone watu wanaongea vibaya, anatoka pale. Askari akiona ako peke yake mahali na shida imetokea, kuna mikora na watu wengine, hatoagi bunduki hapo peke yake. That's why anaenda wangapi? Wawili wawili. Juu moja anaweza kuwa na grenade, mwingine anaweza kuwa na tear gas, na hapa mwingine anaweza kuwa na risasi. Ama wanasaidiana kimawazo. Sababu ikijulikana kuna askari hapa na wako plain clothes, wanaweza famiwa pale na wanaweza uawa. Sasa ni lazima wajue vile askari ni lazima akae akiwa tayari. Zote tuliitwa tukue askari. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia jirani yako, mwambie wewe ni askari wa Kristo. Muulize tena, wewe ni askari wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tumekuwa watu tunaokokaga tu Jumapili, Jumatatu, Jumanne, situhesabu na nyinyi tafadhali. Jumatatu, Oh, tunaokoka siku gani? Jumapili peke yake ndio tunaokoka. Lakini siku zingine mtu anafanya vile anataka. Anaweza ongea vile anataka. Anaweza enda kila mahali anataka. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kuchukua kitu ya mtu, huwezi chukua Sunday. Unachukua lini? Jumatatu. Siku hizi ina katikati. Kama ni wivu inaingiaga Jumatatu, Jumanne mpaka Saturday. Kama ni kwenda kufanya anasa, Jumapili mtu atakai kufanya. Najua leo ni Sunday. Nakaa vizuri. Lakini wacha tuingie Jumanne na Jumatano. Nakuta mtu anafanya chochote anataka kufanya. Mwingine campaign ndiye huyo na 50-50 zinapeanwa hapo. Yeye ni askari. Sasa unaenda wapi? Wewe ni akina nani? Kwa nini hujijui? Askari anafaa kuwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Na tuliiba hapa, sijui ilikuwa Thursday.
Kampeni ĩrĩa twĩ nayo. Katwara rwainagwo rwitũ. Kwanyu hamukusikia ikiibwa? Hebu nione wale walisikia hiyo inaibwa tuimbe pamoja. Kampeni ĩrĩa twĩ nayo ĩnĩ ya kuga yaota. Matiroya leo tiga botiga kumenyithie na uniangalilie utaona tu hawachukui hiyo mikono kusema tetuhubiri injili. Wanasema Kinuthia tosha. Wanasema Wamuyu tosha. Tumesahau we are soldiers of Christ. Hakuna haja ya kuingia pande nyingine. Wacha wale wanafaa kufanya hivyo wafanye. Lakini sisi ni askari wa Yesu. Askari yeye, inua mikono tuone askari wa Kristo. Angalia jirani yako. Muulize wewe ni askari? Ndigakuone rori igũrũ. Ndũmwĩre. Kama uko juu ya lori unatangaza injili, mwambie na ndũgathiĩ kũgĩra 50. Wewe na 50 tia pastor. Achana na mambo ya kwenda huko. Afadhali nichukue ya mama ya mke wangu ya kununua mboga. Nikwenda kupewa 50 hapo. Alafu Jumapili unakuja na saa labda wewe ni usher, labda wewe ni mwimbaji, wewe ni mhubiri, wewe ni evangelist, wewe ni mwombezi. Makosa kubwa sana. Unaweza hiyo ni moto. Hii ni moto. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni kwa nini ni moto? Jaribu kushikanisha waya. Opposite fundi wa stima ako wapi? Anachukua video. Jaribu kushikanisha waya. Opposite vibaya. Uone vile italipuka moto pale ya blue. Jaribu kushikanisha hii moto, hii waya na hii, na zote ziko live. Shikanisha kidogo uone. Hivyo ndivyo ilivyo. Mara ni campaign, mara ni kwa injili. Ngoja uone vile italipuka. Ũngiumĩra kĩronda haha mũnyiginyigi nĩ ũkiuga nĩkĩo gwĩkaga. Sababu moto imetokea, inachomaga kila mahali. Ndoigua nĩ thitima ĩracinia nyũmba. Sinasikiaga hivyo? Sababu nachanganya. Pana changanya. Kama ni Yesu ni yeye. Mungu aitwe Mungu. Sote tumeitwa tukiwa akina nani? Tumeitwa tukiwa akina nani? Tuseme na sauti kubwa, zote tumeitwa tukiwa na ni askari wa Kristo. Sababu ya muda, wacha nisome hapa. Some Marko Mtakatifu kwa upesi tu, kwa upesi tu. Marko Mtakatifu 1. Marko 1 na tuanzie 14. Inasema kwamba hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Unasikia? Ikawa ni wakati Yohana ndiye huyo, na unakumbuka ukisoma hapo utakumbuka, utasikia kiulizano, wakiulizana hapo. Yohana alikuwa anauliza, endeni mumuulize, niko hapa ndani na yeye anahubiri na huko. Nikikira nabe, nikikira ya kiji. Anahubiri na huko na mimi niko hapa niko nahubiri, namtengenezea njia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawa anahubiri ufalme wa Mungu umefanya nini? Ambia jirani yako, ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa hivyo tubu na utengeneze njia yako na Mungu. Mwambie kama unataka kuishi vizuri. Na pastor amesema na hakuna mahali atapeleka. Sababu ni vizuri. Hapo mbele inasema aje? Inasema aje? Naye alipokuwa akipita kando ya bahari ya Galilaya, akamuona Simon na Andrea nduguye wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. 17. Yesu akawaambia, njooni munifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. 18. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. 19. Akaendelea mbele kidogo, akamuona Yohana na Zebedayo na Yohana nduguye, nao pia walikuwa chomboni wakizitengeneza nyavu zao. 20. Mara akawaita, Wakamwacha baba yao Zebedayo ndani ya chombo pamoja na watu wa mshahara, wakaenda wakamfuata. 21 Wakashika njia mpaka Kapernaumu, na mara siku ya Sabato ikaingia katika sinagogi akafundisha. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi. Fikisha hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba Yesu akatembea wakati alitoka mlimani kuomba, kama vile tumetoka mlimani kuomba, akakuja akakuta nani? Si tumesoma? Akakuta nani? Tarora Biblia yaku ndugacoke kuriganirwo haraka ũguo. Akakuta nani kwanza? Eh? Akakuta nani? Simon. Simon. Hapa inamaanisha yeye alikuja akaita, kama vile nilitangulia nikasema askari wakiwa wanakuwa recruited, anawaita akina Simon, tuseme mwanafunzi wake. Alikuwa naenda nakuta mtu anafanya mambo yake, anakamwambia amka, namwambia amka, nataka uwe tarehe zimekwisha, namwambia nataka twende na wewe, na hamuulizi maswali, twende na wewe. Anaenda anaenda, anakuta mwingine, anamwambia twende, ukira, anaamuka, anatembea anatembea, anaenda nakuta mwingine, amka, hivyo uka, wananifuata, nawaambia aje? Wanifuate, wanaenda na yeye pamoja. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa nawaita wafanye nini? Waende akawafanye kuwa wavuvi wa watu, kwa sababu wao wamekuwa wanavua samaki za kuuza, samaki za kukula, samaki za kwa sababu ya mahitaji yao. Lakini akawaambia njooni, akaanza kukuja, njooni nitawafanya kuwa wavuvi wa. Haleluya. Uria Yesu ruhi rwega. Akawaambia njooni nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Wakawa askari, waende wakavue nani? Watu. Mambo ya samaki inaondolewa. Na sisi tuliitwa hivyo. Vile askari wanaendaga wanachukuliwa na wanakuwa kutoka pale wamekuwa askari. Sasa yeye ni serikali. Hivyo ndivyo na sisi tuliitwa. Wakati uliokoka, hivyo ndivyo uliitwa na ukaambiwa wewe ni askari. Sasa anza kuhubiri, anza kuongea, anza kuzungumza. Askari hanyamazagi, askari hakuagi na uoga. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Akawaambia njooni, handũ ha gũtega thamaki nĩ mũgũthiĩ rĩu kũhunjagĩria andũ. Munawatoa katika anasa, munawatoa katika shida, na wale wamefungwa muwafungue. That's why I am here. Mwathani arogocwo. Ndiposa niko hapa, ndiposa uko hapa. Si kuhubiriwa tu, hapana, ni kuhubiriwa alafu na wewe unaenda na hubiria mwingi. Tupigie makofi kwa wale walikuwa naenda kwa injili. Wale wamehubiri wiki ngapi? Ilikuwa wiki ngapi? Ilikuwa wiki tatu ama mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ni kumaanisha kwamba tuliitwa na Mungu si ili tuone vitukule vizuri, si ili tukunywe vizuri ama tufae vizuri. Zingine ni bakshishi. Sema bakshishi. Zingine ni bakshishi. Ukiona Mungu ameruhusu upate kitu mzuri, ni bakshishi. Kazi kubwa wakati uliokoka, wakati uliachana na mambo ya kuwa Muislamu ama kuwa devil worshiper ama kuwa mganga, Uliitwa ili uwe mwanafunzi, uende ukahubirie wengine. Haleluya! Wengine hata kwa manyumbani, hata wazee. Acha nisaburie wazee kidogo, labda hawatakangi hata kuombesha. Wewe mama hoithie irio ici tũrĩe. Nani kiongozi pale? Ni mzee anafaa kuomba, aombee chakula, maana yeye ndiye ameleta. Aombee jamii yake, awapee baraka. Wakikula sitaenda vizuri tikukira tigukagĩra ũtukũ kana gacaine nĩkahoitire nĩ tondũ ithe ndanahoya na wakorwo ndakĩrĩ ho rĩ kana ndagĩkorwo ho nĩ kanyua njirĩ muma nyina wa andũ nĩ ahoe. Jina Bwana pewe sifa. Tuliitwa twende tutangaze na tuonyeshe watu ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuwaonyeshe kuna mbinguni na tunaonyeshe njia ni mbili. Ukikaa vizuri utaenda mbinguni, ukikaa vibaya utaenda jehanamu. Aidha upende usipende, njia ni mbili. Ni lazima tuelewe hivyo. Tunaenda kwa Mungu ama tunaenda kwa shetani? Maana usipokubali Yesu unaenda kwa shetani. Aidha unapenda ama upendi, lazima ukweli usemwe. Bwana ni aragocwo, Mwathani akumio. Ni vyema tuambiane ukweli, sababu tunapapasanaga, tunapapasana, tunakosa kuambiana ukweli. Mtu akitenda dhambi tunamwambia usijali, we tubu, we ukitubu tu siku mbili tatu, utasamehewa. Ngũkwĩra we nĩ ũgwĩte, okoka tena. Haleluya. Mimi nitakwambia okoka tena. Tutulia maru yako wewe. Unafikiri wakati wetu tulikuwa tunaombewa kila wakati? Ona kurega guthioma. Inasemekana wewe kuna mahali hujashika, nduhite biũ. Unakuta mtu anafanya nini? Unakuta mtu anaambiwa piga magofi, nini magoti, aombewe tena kuokoka. Sema nyuma, na ni mtu ameokoka mwaka mzima, anapiga magoti, sema nyuma yangu Bwana Yesu, na unainua mikono, na ni ndugu mwingine mweza, hata mni labda ni mdogo kuliko. Kwa sababu gani? Hiyo integrity tulisimama nayo na tukaonyesha ukweli, na ukweli huo ukatuweka huru. Pigia Bwana Yesu makofi. Na wewe ukitaka kukaa vizuri, elewa wewe ni askari. Mahali popote unaenda, wamama tukipika, elewaga wewe ni askari. Bunduki isikae mbali tafadhali, guruneti isikae mbali, tear gas isikae mbali, kwa sababu jambo lolote linaweza kuingia, mambo yoyote inaweza kufanyika wakati wowote. Kaa vizuri na mabingo ikale hapa. Unajua mabingo ni ya nini? Ni kuvuka, kuweka wale ambao wako na mambo fulani mashegera. Unaenda unaongea, unaombea na mtu, unaombea mtu na unafunga shetani, unamwambia toka hapo na uende kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Waliitwa kila mtu kivya. Hebu nione wale waliokoka wakiwa watatu once. Tuombee. Nione wako wapi? Kila mtu aliokoka kivya. Uliitwa. Hapa tumesikia kuna watu waliitwa wawili. Kila mtu aliitwa kivyake. Kila mtu aliitwa kivyake. Na akaambiwa, njoo nitakufanya uwe wa kuhubiria watu ama kuvua watu. Kuvua ni kumaanisha ni kuwahubiria, kuwaleta katika ufalme wa Mungu. Ngai angĩona ũkĩruta wĩra wa mũthemba ũcio, kama kuna kitu yeye anafurahi ni hiyo. Ukienda ukiongea na watu habari njema, no kũrĩ angĩ maragia na hubiria vizuri, baadaye unaweza kumfanya vituko vituko vituko, baadaye anasema ah, Ngai yeye ya Mungu achana akae. Sasa ulinionyesha vizuri, tena umeanza mambo mengi. Mimi naondoka. Na ndio naonaga wakati mwingine kanisa ambayo imesimama vizuri, na unisikie vizuri, nisikize vizuri, kanisa ambayo imesimama na utakatifu vyema, ambaye si ya kujifanya, haikuwa na washirika wengi. Ni kweli? Pigie mkono kama ni kweli. Wengine wako hawana ukweli. Hiyo ndivyo ilivyo. Lakini ukiona watu wanajaa kutoka hapa mpaka huko, kuna dosari. Sema kuna dosari. Sasa waliitwa mmoja kwa mwingine, mmoja kwa mwingine. Lakini nikimalizia niseme hivi, kuna wengine waliitwa na Mungu, na wakati waliitwa na Mungu hawakujua wameitwa kufanya kazi gani. Ndahonokire nigetha ngaheo muoyo. Rĩu ikarage ũguo nigetha ngaheo muoyo.
Na kana kangĩ ka my sister, my kanini mũno, kanini kanini, anga nĩ ka mĩaka 2, ndiũĩ kana nĩ 2 kana nĩ 3 hau ũguo, kanini. Mokĩte na my sister mũciĩ mathia kanitha wa Ngai, gũgĩtuĩka ngĩrũgame ngĩhoithie. Ndarũgama rĩ, kana karĩa ndonire kagwa haha mbere, gagĩkoma thĩ flat. Ngĩũria cũwe, my sister, nĩkĩ ũyũ akoma ũguo nĩkĩ? Nĩ kũhoya arenda kũhoya, nĩaigua nĩ kũhoywo kũrahoywo. Ngĩamba ngĩremwo nĩ kũhoya, nĩ gũtheka, tondũ ndirĩ ndakĩona atĩa. Nona nĩ karamenya ukweli vile tunafaa na ithuĩ angĩ tũhoya atĩrĩ, thengiũ Ngai, nĩ ngenete nĩ ũndũ wa kũhe nguo, nĩ ũndũ wa kũhe kĩndũ, indo njega na ngarĩa wega. Mahoya matarĩ na kũrĩa marĩ. Kau gakomire thĩ flat, atatirĩ gũkora. Ngĩkoria nĩkĩ, akĩnjĩra ĩhĩ nĩ kũhoya, akĩigua nĩ kũhoya kũrahoya, nĩ kũhoya arenda kũhoya, na gagĩikara ũguo. Rĩu ndatua gũtheka rĩ, baadaye tondũ twathekire mũno ithuothe kwanza rĩ, baadaye kakawa kakaulizwa na huyu shosho yake, ũrahoya nĩkĩ? Ngaheo muoyo na nĩ kanini, ona ningĩ kĩremwo nĩ kũhoya nĩ ũrĩa gakĩigana ma ona nginya no thĩinĩ wakwa rĩ, nikajiambia ikiwa tu mtoto saizi hii hata hajui kuongea, anajifunza kuongea, tikarahoya gakaheo kĩ muoyo njogu, gakaheo muoyo. Na ithuĩ nĩguo tũtukanirie kũhonoka Sunday kũgwa Monday, kũhonoka Sunday kũgwa Wednesday, tunachanganya hivi. Kengurie kiuria na si kwa ubaya. Leo hii Mungu akihitaji wewe roho yako, Mungu akihitaji roho yako ama akihitaji roho yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe ukweli, angalia biani yako na ukue ukweli kabisa. Mungu akihitaji wewe, una hakika utaenda? Hebu jiulize tu. Una hakika? Kijuaga tu vitu fulani na mambo fulani na mtu fulani winama ti Jesu angĩũka atarĩu agwe haha vua ũrĩa wothe ũnjĩtĩkĩtie nĩ anyume thutha na wako wĩna kandosari kanini tu, either ka mũtumia waku kana ka mũthuri waku kana ga ciana ciaku kana ka indo ciaku, kũrĩa angĩ mangĩtigwo haha na tikĩ ni mwega gwake, mambo yake ya nyumbani ni mzuri na ako, lakini hakukubali kutoa sadaka hiyo peke yake abaki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacheni tutakazike, wacheni tukae tukiwa askari. Askari mwema anasimamaga, anasimamia serikali ambaye imempea kazi. Hawezi kubali hiyo serikali ihaibike mahali yeye amekaa. Lakini sisi unakuta hata pasta wako huko na sengenyo. Kai, ona nyingionaga karugama hau. Wacha nikwambie, ukifikiri nitagongwa, wewe ndio utagongwa. Juu unafaa kuniombea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikifikiri ati ni apostle atagongwa, nikimnenea mimi ndio naweza gongwa. Sababu gani? Ukiambia mtu hivi, fanya hivi, kila mtu afanye hivi. Angalia mkono yako. Vidole ngapi zimekuangalia? Dorore, vidole ngapi vimekuangalia? Ni ngapi? Tatu. Na ile imeangalia ni ngapi? Moto kubwa itawaka pande gani? Pande yako. Mwathani arogocwo. Wacheni tufanye kazi. Mungu aliniambia niwaambie, tuliitwa sisi zote. Yesu alikufa msalabani, baadaye akatuambia kwamba njooni mlio na mizigo mizito, nitaweza kubeba mimi, ili na nyinyi muende mkiwa huru, mkienda kutangaza neno langu, mkienda kutangaza kufunguliwa kwa watu, maana nimewapea nguvu na mamlaka, ili mtembee kila kona, kila nyumba, kila barabara, kila eneo mkitangaza. Sio kampeni. Ile kampeni tuko nayo ni kusema Yesu ni Bwana na yeye anarudi, aidha tupende ama tusipende, yeye kurudi anarudi, na akirudi anarudi na ujira mkononi yake, ili alipe kila moja sawasawa na matendo yake. Haleluya. Ile matendo umekuwa ukifanya kwingine kiburi. Unajua kuna watu wanakuwa na kiburi. Ndio kila thikiu na ndatua kugeithia, nikianza kukusalimia hivi Taita ndũrĩ wageithio ũguo mwarĩ wa ithe witũ ũguo. Ndũrĩ wageithio ũkona mũndũ akuhutia ũguo. Hujaiona mtu akusalimia hivi? Hivi anakugusa. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wa kamera. Asifiwe sana. Na unaguzwa ti kuhutia na hinya, kakuhutia hanini. Mtu ambaye hawezi kaa na watu wengine, mtu ambaye hawezi shiriki na watu wengine. Ona to mũthĩ unaona kuna watu wengi hawako to nĩ gĩathĩ arakĩmenya ũrĩa Jesũ rĩ unajijua gũkĩrĩ na gĩathĩ we ge kanitha ndĩ wengi kama kanisa ge kanitha ndĩ wengi no ĩno ya gĩathĩ we ndũĩ mũndũ no akue nĩkĩ kawitha hĩndĩ. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ona thaa ici ndũtige wone hĩndĩ tũkĩrĩa gĩathĩ kũrĩ mũndũ ũkuona auma wone nĩ auma wone nĩ athiĩ wĩcirie athiĩ hau nja ta mũndũ ũraria na gathimũ no nĩkũ sema na sauti polepole niko hepa kuhepa anahepa. Rekei tuthere. Mungu anataka kanisa ambaye imekuwa safi, kanisa ambaye ni safi ili aipeleke mbinguni. Na by the way, sisi ndio tutatumiwa na Mungu. Muthuri ũrĩa gũikara wega, mwanake ũrĩa gũikara wega, mũtumia ũrĩa gũikara wega, mwanake ũrĩa gũikara wega, ona karata kau karakoma thĩ flat. Ũreciria Ngai arona atĩa? Ni sisi alikuwa anafundisha. Na tunacheka hapo, tunacheka cheka hapo, lakini anatufundisha hali ya kunyenyekea kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wangapi wameitwa mpaka mahali tumefika sasa na Kristo? Wangapi wameitwa sasa nione. Kuna watu wanasema kuitwa kuhujia nitaki kuja. Haya, niulize tena. Waaskari wa Yesu wainue mikono tuone. Angalia jirani yako kama ameinua. Ukiona kiinua hivyo useme question mark. Haya, waaskari wa Yesu. Ukiona kiinua hivi ujue kumbe ndio tunakaa na yeye hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama umeshukua mkono, umeshukua kiapo, shauri yako. Kwa hivyo utakasike, sawa? Haleluya. Wacha niseme maneno mazito leo. Wasichana na wasichana wenyewe, wasichana na wazee wa wenyewe, wasichana na vijana wa wenyewe, wasichana na kuchukua vitu za wenyewe, wacha kudanganyana, wacha kuwa na ujanja. Kristo anataka watu wasafi ili waende wakamtumikie, waanze kufanya kazi yake. Maana ukihubiriwa na ng'ombe hapa, mambo itakuwa baya sana. Ng'ombe ikuje hapa ikutwanga twanga kama ile farasi ilikuwa, kama ile nini punda nini ilikuwa na nini na Balaam. Ile punda ilikuwa na Balaam ilimuongelesha. Tondu arerwo tiga andu aria marathimĩtwo nĩ Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmaruma. Nake no kũng'eng'ana akĩhetwo kĩndũ kĩega, amepewa kitu mzuri. Hata sasa kuna watu wanapeagwo tu gacũmbĩ agoka haha agakunengera ngiri ikũmi, agakunengera ti ngiri, ona matisha magũithagio na kĩ na 50, magũithagio na 50, 50 peke yake ama 200. Gekĩra haha gacũmbĩ gacũmbĩ ndakora tũkahutie na gũkũ kĩhoto na wĩhana gacũmbĩ. Rĩu sasa nikuulize, ukigojeka utaishi ta gacũmbĩ ama ni mimi? Ni mimi unanifanyia kazi hapa ya kukuombea na huku nipea hiyo 50. Ulikula peke yako. Na no kwa waguria mutura. Haleluya. Angalia jirani yako. Angalia jirani yako mwambie tusiwe hivyo. Haleluya. Haleluya. Kisema ati Raila juu. Raila arohetia haha. Ndũngĩona mũndũ haha. Huwezi ona hapa. Ah, mambo ya mbinguni. Ah, hata kesho tunaenda sasa mbinguni. Utasikia vile baba anasema. Wanatoka wote wanaenda pale. Kwenye baba amekuja akisema lero lero ni lero. Wote wanaendea pale. Wanatoka kanisani. Shaitani ashi. Si zote tunajua tumeokoka. Wacheni tukae na Kristo. Tunawezaje kuomba maombi mingi baadaye uende upewe 50 pale uthahage upararage nginya woneka nginya njuĩrĩ ndũnahacanwo sababu ya kupara mpaka roho akwambie nywele yako si nzuri, hata akwambie kitambaa ulifunga iko namna gani, hata akwambie ile longi ulivaa haikupaswa, hakwambii na pasi iko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumeitwa tukiwa askari. Yesu alienda akichukua moja kwa moja, amka. Na unaona si wao wanaenda kwake, ni yeye anawaita. Hata sisi hakuna mtu aliokoka ati amekata nimelala hivyo, nimeamka asubuhi na Na nimefanya nini? Hapana, kila mtu kuna kitu kilifanya akubali kuokoka, si ni kweli? Hiyo kitu kilifanya ni kuitwa, uliitwa na Yesu ili ukue wa rĩu kana gũkũ nawe rĩ. Yani kuna wacha nimalize kuhubiri, lakini sema ya kwamba bibi gani anaweza kuwa na mabwana wawili? Hebu nione, anaweza kubali. Gũtirĩ. Msichana gani anaweza olewa na vijana wawili? Gũtirĩ. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna mtu anakuwa na mabwana wawili. Unafaa kuwa na bwana moja. Biblia inasemaje? You cannot serve. Lazima ufurahishe moja na mwingine wa wewe ukiamua utafurahisha huyu, huyu mwingine hatakuwa wako, ni wa wenye. Na moment umetoka kwa huyu umeenda kwa huyu, ujue sasa wako ni mgani, inajulikana ni huyu na huyu si wako. Sasa hapa vile unafanya, hapa unafanya dhambi. Mambo ni mbili, tukate kauli siku ya leo, kumfuata Kristo bila manunguniko, bila kuwa na mambo mengi na mawaidha mingi na kuwa na watu kukosoa kosoa hii na hii na hii ifanywe hivi na hii ifanywe hivi. Sasa mimi nikisema nianze kukosoa soa ni mengi sana. Juu hapa karibu nijue kila mtu sasa. Karibu nijue kila mtu hapa. Nikiambiwa niandike barua recommendation hapa, tunaweza saidia na malaika hapa vizuri sana. Juu ninawajua sana. Kila mtu namjua. Mwingine kuna mwingine anakaa vizuri, anaonekana ni mzuri, lakini namuona vile katikati anakaa. Jiro tunyandike recommendation. Si niliwaambia tunafanya registration? Wewe ngojea uone vile itakuwa. You just wait. Tunaandika hiyo registration. Kila mtu atakuwa na marks zake. Kule wabiria kwa ati kanisa impendi, tutaona. Wewe unapenda kanisa ama ni kanisa unataka ikupende? Bwana Yesu ruhe. Hapo huwezi taka kupiga makofi. Wacheni tujue ni askari. Leo hii nisipokuwa mwaminifu hapa, nitafutwa kazi haraka sana na Mungu. Hata wachana na mambo ya apostle. Hata wachana na mambo ya apostle. Juu mimi niko chini ya Mungu. Na yeye ni baba yangu ya kiroho. Hivyo ninakujua na yeye anajua sisi wachungaji wake. Anatujua kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo ndivyo ilivyo. Wacheni kila mtu ajulikane na Mungu. Hii madhabahu acha iongee mambo mazuri kwako. Siku kujaga unakaa kitu kinaitwa technical appearance. Inaonekana leo niko. Unakosa kabisa. Siku hiyo unakuja unakaa pale nyuma unasema mimi niko tuko pamoja. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Pamoja alafu tunaenda. Sasa ile tunataka kufanya kitu uonekani. Sasa ile tunataka mradi fulani uonekani. Lakini siku ile tumesema ni shamla shamla. Shamla. Ndio tunaenda nyuma kuja. Bwana Yesu asifiwe. Nina wimbo. Urariku. Katwire ithe wa Susana ikarage hana na kiboko gĩkĩ kĩa mũraingi kĩega. Coka gĩtĩ-inĩ. Ulikuwa wapi miezi 2? Haleluya. Hivi ndivyo kunakaaga kwa Mungu. Ngai nĩguo ekaga. Hĩndĩ ĩrĩa wamũtiga, Biblia inasemaga ukimwacha Mungu naye atakuwa, ukimkaribia atakukaribia, atakukaribia. Kumkaribia ni kufanya nini? Ni kuwa mwaminifu, si sokoni, si kazini, ni katika madhabahu yako. Kuwa mwaminifu kwa madhabahu yako na Mungu ataweza kukubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nione wale watu wameitwa na Kristo, waliitwa na Kristo, njoo ukue mvuvi ya watu. Sisi zote tumeitwa na zote tukubaliane. Baada ya hii maombi tutaanza kuhubiri vizuri sana. Haleluya. Tulifanya warm up kidogo. Zote tunatoka kama kanisa hii tunatoka wote. Ũhoro wa kuga ati mtu ati mwingine nina nguo zilikuwa nimeweka kwa zitanyeshewa. Reke ciurĩrwo nĩ ũndũ wa Ngai. In Jesus name. Ĩĩ gĩtheri ngũhagĩrĩte. Ndũĩ rũciũ nĩ thukuru. Reke gĩcure. Kũhagĩra gagekĩra na wamenya kwĩna injili. Na mũthigari angĩtwo nĩ OCS atindaga akiuga ati mke wangu sijampelekea pesa ya school fees. Si anaendaga tu haraka haraka. OCS angĩta mũthigari Kopro Keng'ori come here, anasema aje? Yes sir. Anakuja haraka sana. Hawezi kumwambia ati nyumbani hakuna chakula. Huwezi ambia OCS ati chakula, mama usipidi, ati hakuna chakula. Unaenda unavaa na niki ithuĩ twĩkaga Ngai ũguo. Tunafanya Yesu wetu hivyo kwa nini? Tunafanya Yesu namna hiyo kwa nini? Kama leo wako wapi? Watu wengi.
Tunafaa kujaa hapa na tubakishie mpaka nje kulingana na ile maombi tumekuwa tukiomba. Wako wapi? Lakini ni kuhepea. Ya tusimame kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwaminifu na